Jambo mpendwa katika Bwana. Mungu wa neema zote akubariki na kupatie kibali tena asubuhi ya leo. Nilitaka tu kukuambia kwamba Mungu amekuita kiupekee na uko na mission, yani mission special, uko na malengo zizituma Mungu akuweke hapa chini ya jua. Na kwa hiyo malengo, Mungu haiko mtu ili aseme uongo. Kila mtu alimuumba kwa shabaha. Usikuwe nafanya vyonaona mwengine iko nafanya. Juu weye hauko we njo ule, uko we peke. Batu ba mingi banapenda kuiga na njo maana bashapoteza nguvu yao. Nguvu yako haiko mubya mwengine, nguvu yako iko mubyako byotafanya. Kuna batu hapa be bameendelea nebye biko banafanya, bengine biko wazia ni bwenda bazimu, kumbi biko banafanya gisi bako, na njo maana banaendelea sababu banafanya gisi bako. Tatizo yako ni sababu ukiona mtu anafanya hiki na wewe unafanya, mtu akifanya hiki na wewe unafanya, mtu akifanya hiki na wewe unafanya, njo nakuwa nakuta kwamba hauna matokeo na mafanikio mkila njia. Jitafute, jijue, jielewe, elewa kenye Mungu alikuitia na utakuwa gisi huko na utafanyikiwa gisi huko. Unajua kwamba kila mtu iko na tala, yani iko na kipawa kenye Mungu aliwekaka muyeye, lakini kukijua njo wengi wanakuwa na tatizo sana. Sasa nitafuta nikukonseye, nikwambie hivi, kaa tu, anza tafuta ni nini unajisikia keko muweye, badala tu ya kujua kenye unajisikia kiko muweni hiki na kuanza kukitumikia, utanipa rezo, utashangaa na utahakikisha kama Mungu ni mwema. Unajua kuna watu be bameitwa bakuwe bachuruzi na batu bameitwa batatumikia inchi na watu wameitwa wakuwe majeshi. Kuna watu wameitwa wakuwe mapasteur, kuna watu wameitwa batumike mu kazi za kuunda, baanze unda vitu, bafanye mambo ambao bana découvrir, yani banayafunua na banayaweka wazi, anabapa pesa. Lakini wewe hujajua uliitwa kufanya nini. Njo maana kila siku unajiulizaka nini njo inakupasa ufanye, sababu haujajijua. Siku utajijua utafanyaka vile vilitumaka Mungu anakuita chini ya jua, na vile vile vitakufanya kuwa tajiri. Unajua kama mtu hajajitafuta, mkujitafuta mko kuchoka kweli, kwa sababu mara nyingi unaweza jitafuta mwaiki mwaiki mwaiki, utajipataka siku utajipata tu ndio unafanyikiwa. Na nitakuja na somo nzuri linafundisha namna gani mtu anaweza kutambua yeye ni nani na nini aliitiwa kufanya. Na wakati ndafundisha hiyo, utagundua kwamba bengi haya ndio nabaua. Kuko bitu bya banasikiaka mwabo bya bangelifanya me banabisikilia haya. Bile vyoko nasikilia haya njo maisha yako, na vile vya usikilia haya haiko maisha yako. Woko natafuta ukuwe pasteur na Mungu akukuweka hapo vya uchungaji, utasambukia kumazabao, utakosa na viato, mapape takatika, na uko na omba na uko na hubiri na uko nafanya vitu, sababu umeingia munjia isiyokuwa yako. Mwengine anataka kuwa mchuruzi. Je, buchuruzi iko mwe kweli eh? Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Ndiyo, atabariki kazi ya mikono. Me kazi gani? Inabidi ujue ni nini itabarikiwa yenye Mungu alikuitia kufanya. Kuna watu hapa tuko tunaona wanafanya tu mavitu wa madese dese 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 dese, banawina, anachapa chapa tu banawina. Bengine wanasikia banatengeneza tu magari banawina. Kuna mwingine anaingia mbia magari tangia ringi yake ko bloke, hapati chochote, maisha yanakuwa komplike, aliingia mbia viko vyake. Oh, shetani ameingia. No, wewe ndio uliingia mu vya watu. Shetani naye iko na kuona, anashangaa, anasema mie niingie mu vyake vya magari nifate nini? Ameingia mu visivyo vyake. Unajua, mara nyingi tunaparamia nguvu za giza na haziko. Kiukweli kuna watu wanashambuliwa na Yesu ni Bwana na wakomboa, Lakini pia kuna wengine wanajishambulia kwa kutojua nini inawapasa kufanya, habajui kinawapasa kufanya. Ndio maana banakuwa bo wenyewe ndio mashambulizi kwao. Jifunze ni nini imekupasa kufanya, na so nagundua kenye Mungu alikuitia kufanya, utakuwa tajiri na heshima zako zitaonekana. Hakuna kitu kinaleta heshima sa kujigundua. Kuna watu unaona viko wachekesha watu hapa wanawina, bengine dance tu wanawina. Kuna watu unaona wanajua nyonga kiuno, wanacheza, wanafanya nini, mimi hawajui, hawafalie kitu, haviwafalie kitu kwa sababu hawavingie ndani, hawajui kenye Mungu alibaitia. Wengine wanakutana ya kwamba anaenda ingia muarme, hakuitwa kuwa jeshi, anatesikia mule, anakuwa maibobo. Tangia aliingia kama muarme hawezi pata na kitu chochote. Tangia aliingia mjeshi hawezi pata na kitu chochote. Jifunze nini njo njia yako, na utabarikiwa kwa njia yako, sababu ilibarikiwaka kabla hujaingia chini ya jua, na Mungu akaizidisha kabla hujaingia. Ubarikiwe mpendwa. Lile somo litakapokuja, namna gani kujijua na namna gani kujua uliitwa kufanya nini, litakuelewesha zaidi. Mungu akubariki. Niite tu Prophet Daniel Bisimwa. Mungu akubariki. Tuko hapa Nairobi, lakini nyumbani ni RDC, yani Congo. Tunakaa precisement Goma. Mungu akubariki na kuheshimishi.